Watu ambao wako kwa hii county wakionekana wanaegemea upande wangu ama tunaongea ni kama tunasikizana sana, wanaanza kutafutwa, wanaanza kutafutiwa tu sababu, wanasema oh, lazima huyu nani, kama gavana hawezi kumfuta, tutafute ma MCAs tuongee nao atupe huyu mtu nyumbani. But hiyo ndio narrative nimesikia iko, na mimi nilisema wakati nilikuwa kwa redio nikisema, nilisema in fact hii ni vizuri kwa governor kwa sababu nimemwambia mapema kama ana time ajipange, otherwise unakuwa mwingine unangojea kama bado miezi vile watu waniambia, oh, umeanza mapema kupiga governor vita. No, lazima nimwambie, nimemwambia privately kwa vikao mbalimbali, hasikii yeye, kitu kidogo tu, oh, waziri fulani nafikiri ako na nani tayari nimesikia. Na hili ndio jambo nilikuwa nataka kuambia watu wa Vihiga. We should not use a county assembly kufuta mawaziri wetu when appointing authority ako na nini, ako na power ya kufanya hivyo. Unaona, so unataka kuimpeach waziri na hujamwandikia hata show cause letter hata moja. Kweli hiyo akienda ataenda kotini, watamrudisha tu, na akirudi na hiyo bad blood between you and him, mtafanya kazi vizuri kweli? Hamtafanya, because hii country ni nchi ambayo ni ya sheria. Mimi hata ukinipeleka kwa assembly wani impeach kitu ambacho sijafanya, kuna court nitaenda pale to seek recourse. Mimi nataka niambie county assembly hivi, kazi ya kufuta mawaziri ni kazi ya executive. Executive ambayo appointing authority ni governor. Governor ako na powers za kufuta mawaziri, kwa transfer mawaziri kama hawafanyi vizuri. Asitumie nyinyi kutaka kuwapeleka hao watu nyumbani, kwa sababu hilo ndio jambo nimesikia, na kwa sababu nimesikia, afadhali nije niseme mapema. Na wameanza, wanataka waanze, wanaanza kesho ya kwamba nipelekee huyu nyumbani. And yet sisi tuko na instruments ya kuwapeleka nyumbani. Kwa nini tuwatumie nyinyi county assembly? Kwa nini? Hebu uliza mawaziri hao ambao watakuja, waulize kama wamepata any show cause letter kutoka kwa mkubwa wao. Kama hakuna, ni nyinyi mtapata aje mwapeleke nyumbani? Wakishapelekwa nyumbani, wataenda kotini, watarudi. Otherwise, kama kweli mkubwa amewaandikia show cause letters, let him share with the assembly, awaambie kweli wewe ni kama kazi ilikushinda, kwa sababu tunaona governor amekuandikia barua nyingi sana hapa, ni kama kazi imekushinda kweli, uende nyumbani. Lakini majority of them hakuna show cause letters, hao wanachapa kazi sana. So county assembly nasema, na nyinyi ma MCA, nyinyi ndio watu wetu ambao watu wa Vihiga wanawaangazia ya kwamba mfanyie watu wetu ile kitu inaitwa oversight. Kwa sasa mpaka saa hii, and I'm going back to finance, hatujapata pesa ya bursary, na waziri akiulizwa hatoi jibu, na nimeona county assembly imenyamaza. Sasa sijui maybe wamekubaliana ya kwamba it's okay hiyo bursary isiweko, because we have in the budget tuko na pesa za bursary ya this financial year. Now the year is ending, na hiyo pesa ilikuwa itoke Januari, mpaka saa hii haijatoka, na waziri hajaitwa kwa assembly aende aulizwe hayo maswali, kwa nini bursary haijatoka, kwa nini NHIF haifanyi kazi, kwa nini NSSF haifanyi kazi. Those are very pertinent issues, na nilifikiria yeye ndio wa kwanza kuitwa, lakini ukiangalia kwa list yeye hayuko.
Na sisi tulifanya juu chini kubadilisha serikali ya county, tukifikiria kwamba tukiweka His Excellency Bwana Ottichilo atafanya mpangilio mzuri ili Vihiga County iende kama kaunti zingine. Lakini kwa hii miaka karibu 3-4 Ottichilo amekuwa ofisi, amelet watu wa Vihiga down kabisa. Watu ambao tulikuwa na confidence na yeye, tumeanza ku lose confidence kwa Gavana Ottichilo. Wakati aliingia serikali alituambia ako jikoni anapanga ndio aandae chakula tuone maendeleo ambayo inafanyika. Tumempatia mwaka wa kwanza ako tu jikoni, mwaka wa pili ako jikoni, mwaka wa tatu ako jikoni, hata wa nne angali jikoni. Sasa Bwana Ottichilo atakaa jikoni na aandae chakula lini? Hata sisi tumekuwa kwa serikali yake, tulijaribu kumshauri, lakini ukimshauri vizuri ndiye anaona wewe ndi mtu mbaya sana, utoke kwa serikali uende nyumbani. We don't hate mtu kufutwa kazi, lakini ukifutwa kazi lakini lazima ufutwe kulingana na sheria. Sisemi mimi, ukienda Kisumu kesi za Vihiga za watu kufutwa kazi ni mingi sana. Bwana Ottichilo, punguza. Hao ni binadamu, wana watoto, wanalisha watoto. Ukiwachisha mtu kazi, umefuta dependents wake wote na wameumia wote. Sasa nakusihi uwe mvumilivu, vumilia kidogo. Hata mtu ako mbaya kwa serikali, bora tu hajaiba pesa. Kama ni mwizi aende, lakini kama hajaiba pesa, ongeeni kidogo. Mtu kazi anaweza kutekeleza, ndio mtu aendelee kufanya kazi. Walikuwa wamesema the former His Excellency Bwana Akaranga alikuwa anaiba pesa, na wewe ukatuambia ukiingia hutaiba pesa. Sasa hizo pesa ambazo huibi unafanyia nini? Hata tukiona maendeleo Akaranga alifanya imeshinda ile umefanya. Kwa hivyo nakuambia Bwana Ottichilo, ukiwa rafiki yangu, utoka jikoni haraka, umebaki tu na mwaka moja. Sijui kama utaconvince watu wa Vihiga umeandaa chakula cha kutosha cha kukuambia uendelee. Sioni, na siasa inakuja next year. Sisi tuko kwa siasa, tuko ndani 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 kabisa, na tutaambia raia where to go. Ojo washatuona, because you may not convince me kwa hii mwaka moja utachange vitu na tuone vitu ulikuwa umetuambia. Kama ningekuwa wewe ningefika tu miaka hii 5 alafu niende nyumbani, watu wengine wajaribu.